Habari zenu wanawake wenzangu, zungumza wanawake wenzangu, maana sitaki kusema leo mke wala nini, niseme tu wanawake wenzangu, maana wakubwa wenzangu. So tujue tu mambo ya kufanya fanya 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 yale yale mambo fulani hivi, lakini jamani, tuhakikishe hata sehemu ambazo tunazofanya hayo mambo yetu. Jamani, usafi wa chumbani, usafi wa chumbani ni kitu muhimu sana sana sana. Chumba kiheshimike. Chumba ni tofauti na sehemu nyingine, eh? Ukiamka kitandani kama mpenzi bado amelala, baby bado amelala, maybe kachoka kwenye kazi zake huko mihangaiko yake, lakini siku hiyo labda hatohitaji kwenda kazini, labda ana ruhusa yoyote, kwa hiyo itamfanya bado aendelee kupumzika, ni sawa. Lakini kama ameondoka ameenda kazini na wewe umeamka, jamani, usafi wa kwanza baada ya mwili wako jamani ni kitanda. Kitanda kitandikwe. Kitanda jamani ni matusi kisipotandikwa. Eh? Ule ni ulingo jamani wa upiganaji ule wa kiutu uzima. Eh? Kitanda kitandikwe, kitanda kiwekwe mahali yake ambayo kinajua ni kisafi. Mtu hata akija, kwanza kitanda kinavutia. Kitanda kikiwa kisafi kinavutia. Kinavutia kulala, kinavutia kwa mambo mengine. Lakini mume mpenzi, mwanaume katoka huko anarudi ndani chumbani kama hajaacha mwanamke. Kitanda kiko ovyo, shuka halijulikani rangi ya krimu, halijulikani rangi nyeupe. Haujulikani mto uko kaskazini wala kusini. Jamani, tuacheni kujitia aibu ndogo ndogo. Tandikeni vitanda. Usipotandika kitanda, kitanda ni matusi. Na nadhani mnaelewa. Kama ukishindwa kuelewa, basi nitakuja siku rasmi na somo la kufundisha matusi ya kitanda yapoje. Na kitu kingine, nikizungumzia kitanda nazungumzia mambo mengi haswa. Nazungumzia na jambo lingine ambalo linalohusiana na kama labda mambo ya mchezo. Mchezo, nikisema mchezo nazungumzia ile mechi ya kitandani, ulingoni, ndo ninachozungumzia baada ya usafi wa kitanda. Kama unajiona siku hiyo labda ndo uko kwenye mambo yetu, maana wanawake tunakuwa kwenye hedhi, tuko kwenye siku zetu. Kuna ishara ambazo wanawake wengi sana tumefundishwa jamani. Unajiona siku hiyo wewe tena ndo Msimbazi anacheza maeneo hayo. Maana nikisema Msimbazi mnaelewa. Wale wekundu. Msije mkasema kwa sababu labda mimi Simba ndo maana nasema Msimbazi. Hapana, nimezungumza kiutu uzima kwamba endapo vile tunapoingia period, unakuta sehemu hizi tuko kwenye yale mambo yetu. Jamani, tuna shanga. Nini maana ya shanga? Unachukua ushanga, ukishatandika kitanda chako mwanamke, shuka jeupe limenyooka, eh? Unajiona hauko vizuri. Unajua huu ndo muda wa kurudi mume wangu, eh? Kwa sababu chumba cha kwako wewe na mume wako. Unachukua ushanga mwekundu unaweka juu ya kitanda. Kwa wanaume wengi sana wanajua hilo jambo. Akisharudi tu nyumbani, akiingia chumbani, akishaona ule ushanga mwekundu, anajua tu kabisa kama nchi yangu inavuja leo, haiko salama. Kwa kivyovyote unaweza ukalala na amani na mume wako, asikusumbue, yatakupa tu yale mahaba ya kubebishana, labda umelala kifuani, labda umefanyeje, kwa sababu bwana mwezi mkalala kitandani, unaweza kusema labda kama umelala na mdogo wako au labda tuseme kaka mtu, kama umelala na mdogo wako wa kiume. Hapana. Mnaweza mkalala kawaida, lakini kipindi hicho mume wako anajua kabisa kama leo mke wangu au kama leo nchi yangu mvua inanyesha kweli kweli. Baada ya hapo, kama ukimaliza, pia kuna ushanga mweupe. Na ushanga mweupe maana yake ukiweka kitandani, mume akirudi anajua leo mambo ni mubashara. Anajua leo kama nchi yangu leo ni kavu, nchi yangu leo yuko tayari, nchi yangu leo nyeupe. Kwa hiyo kama mambo, leo kama ni mukide mukide, mtoto wa kike unalisakata. Eh? Sasa kwa ndio hivyo. Maana ya kitanda ni kubwa sana. Maana ya kitanda ni hiyo, kitanda kitandikwe, na kitanda kisipotandikwa ni matusi. Na kitanda pia kinatumika ndo kama mambo haya nilokuambia, shanga aina hizo mbili. Nyeupe nimeshasema maana yake na nyekundu nishasema maana yake. Kwa hiyo mkae na mkijua kwamba unapoamka ya kupasa mwanamke, pale ulipoamka kitanda chako kiweke kisafi, kitanda kivutie, eh? Kitanda kishawishi kwa mambo fulani, lakini sio ukiamka umekurupuka uko unapiga Stori unaopiga nao stori, wakija kuona utatia aibu. Jifunze mtoto wa kike kuwa mjanja, eh? Ndani kwako kuweke kusafi. Mtu hata akija kusema hodi, akiingia ndani, kweli ulikuwa unapiga stori, lakini kweli ndani kusafi, ndani kunavutia. Unapiga stori kwenye kochi kuna kanga, unapiga stori vyombo vichafu, unapiga stori ndani hujatandika kitanda. We kabila gani wewe? Na mtoto gani wa kike usioelimika? Hebu tufundishane afu tuambiane ukweli. Na kama ukimuona labda kama kuna shoga yako ambaye ana hizo tabia na unazijua, jaribu kumwelimisha, kwa sababu utakuwa umemwokoa kwa mambo mengi sana ambayo yeye alikuwa hayajui. Japokuwa wengine ukimwambia anakwambia huyu naye anajifanya anajua sana, anajifanya anayaweza. Mapenzi yatakuwa hapo, mapenzi yako Tanga, mapenzi sio yako Tanga, wala ujuzi hauko Tanga. Ujuzi upo kwa mwanamke wewe mwenyewe. Kuwa mjanja, kuwa mbunifu kila kunapokucha. Mapenzi nani kakwambia yako Tanga? Mapenzi yako kote kote. Siku hizi sio Tanga, sio Arusha, wala sio Mbeya City. Mapenzi yako kote kote, na mapenzi ujanja wako mwenyewe. Jifunze mtoto wa kike kuwa mjanja. Jifunze mtoto wa kike kuwa mtundu. Jifunze kuandaa mazingira ndani kwako, ulingo wako. Eh? Usikae na wenzio wakakucheka ujinga. Mwanamke wa siku hizi janjaruka. Mwanamke wa siku hizi elimika, badilika, kuwa mwanamke wa kisasa, usiwe kama mwanamke wa zamani. Ha? Jamani, mi nitastaajabika sana kama watu somo hili pia hamtolifanyia kazi, kwa sababu mimi nataka niwatibu huo ugonjwa unaowasumbua. Mimi nataka niutibu, maana hamna kitu kama hicho. Mi siwezi kukaa tena mwanamke mwenzangu unapiga stori, kitanda chako hujatandika, unataka kutandikie nani? Eh? Au unataka wewe akuelekeze nani? Basi mimi nimekuelekeza kuanzia leo hii jifunze. Huyo uliokuwa naye pembeni, hayo unayafanya mwenzio anakucheka. Kama anashindwa kukwambia, kama atakuwa shoga wa heri, basi atakwambia ukweli. Kama atakuwa shoga yako shoga tu, atakucheka ujinga. Sasa mimi shoga yangu sitaki ucheke ujinga. Mimi nimekuambia ukweli na nimekufunza. Na nimekuja hivyo tena. Nahitaji komenti zenu hapo chini. Mniambie, mmeionaona vipi? Kwanza ukifanya hayo mabadiliko, naamini kabisa mume wako atakwambia kitu. Au utaona mabadiliko kitu. Utaletewa doti ya kanga utavaa wewe, so mie tena nilokufunza utavaa wewe. Jirekebishe bwana. Ni hayo tu, sina mengine. Tukutane wakati mwingine tukizungumzia jambo lingine. Nawapenda sana, ndio maana nawaambia ukweli. Msinione naongea sana, naongea sana ili muelimike, kwa sababu nawapenda nyie, nawatakia heri wanawake wenzangu. Kwaherini, bye bye. Nawapenda. Hey, jamani.